Wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Kuna watu wasema wao Mwakilembe amekuwa ni mwalimu wa neno la shetani kwa sababu Mwakilembe anafanyaje sijui anawasaidia Hamas. Mwakilembe umetuhumiwa kwamba unawasaidia Hamas. Umetuhumiwa kwamba unawasaidia Hamas. Sasa mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe alikuwa anafundisha jana kwamba Mungu yuko mbinguni na mbinguni ni wapi? Mwalimu wa neno la Mungu alikuwa anafundisha jana kama Mungu yuko mbinguni. Sasa na mbinguni ni wapi? Sasa mimi mwenyewe sijui, lakini lengo langu kubwa la kuanza na mwalimu huyu ni kwamba huko tuliko sisi ni amani, amani kama mbinguni. Amani, amani kama mbinguni. Huko tuliko sisi, yani namaanisha huko tuliko sisi ni amani, amani kama mbinguni, lakini huko kwingineko Mashariki ya Kati bado mambo ni mukide mukide. Lakini pia vile vile sije kasahau Kongo hapo Kongo, Kongo kwa kina Felix Etienne Tshisekedi. Kuna uchaguzi mkuu unafanyika Kongo, unafanyika Kongo nadhani mwaka huu uchaguzi mkuu kwa Felix Etienne Tshisekedi. Ni pia Kongo taifa la Patrice Emery Lumumba, mwasisi huyu mzalendo kabisa, mtetezi na mpigania uhuru wa Afrika, ambaye wazungu wa Belgiji wa Marekani walikuja wakamkamata, wakamkatakata, wakapoteza mwili wa Patrice Emery Lumumba, haupo mpaka leo, kaburi lake halipo mpaka leo, isipokuwa jino lake ndo lipo. Wazungu sio watu, lazima muishi nao kwa akili. Wazungu wanaangalia maslahi yao, ishini nao kwa akili. Sasa nisiende huko sana, lakini nazungumzia Kongo ya kina Laurent Kabila. Nazungumzia Kongo ya Joseph Kabila. Utakumbuka Felix Tshisekedi alivyokuwa anahutubia Umoja wa Kimataifa, kuna hoja aliibua, hoja fulani nzito sana. Moja ya kitu ambacho Felix alizungumzia, alisema kabisa kwamba umefika wakati sasa Umoja wa Kimataifa, vikosi vya Umoja wa Kimataifa, vikosi vya UN ambavyo vimekaa Kongo miaka 25, hakuna wanachokifanya pale Kongo zaidi ya uwizi. Alisema waondoke. Alisema waondoke. Sijajua kwa nini Felix kwa nini Felix alikuja alisema kwamba vikosi ambavyo viko Kongo hawalindi amani. Vikosi vya Umoja wa Kimataifa ambao viko Kongo hawalindi amani, isipokuwa wanalinda maslahi ya watu wengine. Kwa Felix akasema kwamba waondoke hao watu waondoke kabisa huko Kongo. Na tumeona kabisa kweli vikosi vya Umoja wa Mataifa wanafunga vilago, wanafunga fungasha na kufunga vilago, waondoke. Wamekuwa wakilinda majizi. Eti tunalinda amani. Amani gani mnalinda Kongo? Ama vikosi vya Umoja wa Kimataifa yapo Somalia, yapo sijui, yapo sijui Sudani, yapo sijui Mali, yapo sijui Kongo, yapo sijui Afrika Kati, ya mavikosi eti ya kulinda amani, yapo Msumbiji, mavikosi ya kulinda amani. Sasa sijajua wanalinda amani, amani ipi wanalinda? Amani gani wanalinda? Sasa hoja yangu kwamba ni kwamba Felix hakuishia pale tu kwenye mavikosi. Sababu hivyo vikosi ni wezi. Ukisikia vikosi vya kulinda amani, hawalindi amani. Amani hailindwi. Amani inapiganiwa. Miaka 25 Kongo, miaka Kongo. Kongo miaka 25 Kongo. Vikosi vya kulinda amani viko miaka 25 Kongo. Lakini Kongo kuna makundi ya waasi 100. Na vikosi vya kulinda amani viko Kongo miaka 25. Na Kongo kuna makundi ya waasi 100. Ndio maana nani yule ndugu yetu Prigozhin, maana mimi ni wakili wa Prigozhin, mimi ndo wakili wake. Alivyokuja Afrika akiwa Mali, alizungumza Prigozhin ya kwamba Waafrika mpo huru, Afrika amkeni, bado hamko huru, amkeni wa Afrika, bado mnatakiwa mpiganie uhuru wenu, bado Afrika mko chini ya manyang'au. Alizungumza Prigozhin akiwa Mali. Yaani alikuwa anafikisha ujumbe kwa Afrika kabla hajafa. Sijajua kama Waafrika wanamuelewa sana Prigozhin. Sasa angalia eti vikosi, lakini pia hii naona pia hata upande wa Burkina Faso.
Wamefukuzwa vikosi vya kulinda amani. Eti vikosi vya UN, vikosi vya kulinda amani. Unalinda amani Kongo wakati Kongo wako waasi pale Kongo, vikundi vya Kongo kila mwaka tunakufa. M23 wako mpaka leo Kongo. Unalinda amani sasa, unalinda hii vikosi vya kulinda amani. Hiyo amani unaolinda ni amani gani Kongo unalinda? Sasa taarifa mbaya kidogo. Sio tu vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Kimataifa na vikosi pia vya Afrika Mashariki. Kuna vikosi kutoka Kenya, Tanzania, Rwanda, si Sudani, si wapi, viko vikosi vingi vingi tu. Vikosi vya Umoja wa Afrika Mashariki pia vilikuwepo Kongo. Lakini sasa vikosi hivyo Kongo, hivyo vikosi vya Afrika Mashariki ambavyo vilikuwepo Kongo, vilikuwa vinafanya nini Kongo? Maana Kongo M23 wako pale mpaka sasa hivi. Wanasumbua, wanaua watu Beni huko, Kivu huko, Goma huko. Kongo ni Kinshasa. Kongo ni Kinshasa. Yaani pale Kinshasa pale ndo kuna amani pale. Kinshasa pale ndo kuna amani. Lakini maeneo mengine kote Kongo ni utawala binafsi na vikosi vya kulinda amani vipo. Sasa unalinda amani au unalinda majizi? Sasa taarifa ni kwamba vikosi hivyo vya kulinda amani vya Afrika Mashariki, taarifa zinasema hivi, vikosi hivyo vimeonekana kwamba hakuna wanachokifanya ndani ya Kongo. Waondoke. Waondoke. Sasa haiwezekani tumepeleka viongozi wanajeshi pale wa kutosha. Wa kutosha, unaambia zaidi ya 1500 sio wako pale kutoka mataifa, yani kutoka kuna MONUSCO hiyo, afu na kuna UN, kuna vikosi vya UN, kuna vikosi vya MONUSCO, kuna vikosi vya Afrika Mashariki viko pale Kongo. Yani mavikosi yako hivi, mavikosi yako hivi, lakini Kongo haitawaliki mpaka sasa. Sasa hivyo vikosi vinalinda amani au vinalinda nini yani? Vinalinda amani. Vinalinda amani au wanalinda amana za watu? Unaweza ukalinda amani ukasema mnalinda amani, kumbe mnalinda amana za watu. Sasa taarifa, Felix amevifukuza vikosi vyote, waondoke. Mpaka nyewe wa Afrika mpo Kongo mnalinda amani, muondoke. Imeonekana kwamba vikosi vingi vya kulinda amani Kongo havilindi amani. Amani hiyo iko wapi Kongo? Utapeli, utapeli wakubwa. Basi Vladimir Putin atukumbusha kwamba Afrika mtoka mpambanie vya kwenu, lakini pia vile vile atukumbusha pia Prigozhin mwenyewe mtata huyu wa Bahamuti, mkombozi wa Bahamuti, muasisi wa Wagner, wazee wa mpekeche mpekeche. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Acha manyang'au wamalizane, sababu wameamua kumalizana. Alitukumbusha. Sasa baadhi ya viongozi wanafanya kwa vitendo. Haiwezekani kuna vikosi vya kulinda amani Kongo, Afrika ya Kati, si Mali, Burkina Faso, si Sudani, eti vikosi vya kulinda amani halafu vita vinaendelea. Sasa unalinda amani gani kana vita vinaendelea? Mmerogwa nini? Kwa hiyo ndugu zangu, yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo. Ya Mungu ni mengi, ya kuku yake manyoya. Ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Ukombozi wa kifikra, ukombozi wa mtu mweusi, ukuu wa Mwafrika na mengi katika mengineyo. Niwashukuruni sana, asanteni sana.